Yeah, miongoni mwa stories ambazo zimemake headline na zimechukua nafasi zaidi ni kifo cha Costa Titch, King of Amapiano South Africa kule. Alikuwa akifanya show mjini Johannesburg, South Africa, na show ilikuwa inahusu kwamba Ultrasound, inaenda kwa jina la Ultrasound, ni show fulani amazing ambayo ilichukua nafasi zaidi, lakini Costa Titch akapata msukosuko na kuanguka jukwani na kupoteza maisha papo hapo. Familia imetoa tamko kwamba Costa Titch amefariki akiwa na umri wa miaka 28, na watu wake wa karibu zaidi waliweza kushare historia yake ama background yake Costa Titch, harakati zake za muziki ameanza vipi. Lakini kabla ya kuanza music, unaambiwa Costa Titch alikuwa ni dancer kutoka kwenye kundi la Navy Kenzo nchini Tanzania. Yeah. Kabla ya kuwa dansa alikuwa pia ni mwanaharakati zaidi na zaidi, alifanya mishemishe nyingi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kudance dance na kuimba, lakini kabla ya kuwa mtu maarufu zaidi na zaidi alikuwa kupenda kudance. Watu walikubali na kumshauri kwamba ibana, ambao unajua kuimba.